Ni zone ya fulani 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 fulani. Yaani masuala kama haya hayapo tena. Tunapokwenda kutengeneza standard mpya pale, tuna set standard ambayo mkija wenyewe mnaona yes, tupo kwenye level za tunakwenda kuripoti habari kubwa. Haya mnakwenda kuyapata kwenye makao makuu ya klabu ya Yanga ambayo ukarabati wake umefanyiwa kwa kiwango kikubwa. Ndugu zangu, nawahakikishia ni marekebisho makubwa zaidi kufanyika kwa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo Jumatano tutakapokuwa tunawaalika waandishi wa habari na tunaanza kutuma leo barua kwa vilabu vingine vyote vya Tanzania na vya nchi jirani, waje pia kwenye uzinduzi wajifunze. Umeelewa bwana eh? Waje pia kwenye uzinduzi wa makao makuu ya club siku ya Jumatano, waje wajifunze ofisi za club zinafananaje, ofisi za timu kubwa zinafananaje eh? Ofisi ukisikia nakwenda ofisi labda ya mtendaji mkuu, nini unapitia kumpata mtendaji mkuu wa club? Sio, mnanielewa? Mtusaidie na nyie mna marafiki kwenye hizo timu nyingine, uende wasisome email, waambieni Jumatano twendeni pale Jangwani mkaone makao makuu ya Yanga yalivyo sasa hivi, mkaone namna ambavyo ofisi za Yanga zinavyofanana. Nyie mmewahi kusikia Yanga imechukua ubingwa mwaka 1960 na ngapi huko? Yanga ilichukua ubingwa wa ligi, si ndio? Sasa hilo kombe mtaenda kulikuta pale la mwaka 60 Yanga tulivyochukua. Sio, mnaelewa nyie? Yaani tumekusanya kila kitu ambacho ukifika kwenye makao makuu ya club unapata kila kitu. Nyie mmezoea kugoogle, mna Google pale mchezaji akiwa anaingia labda club zenye makombe, nataka nitaje Chelsea, sorry, club zenye makombe kama Madrid, ukiwa unaingia pale unakuta kuna ukuta wa mataji umewekwa pale, kama taji hili ilikuwa mwaka fulani mwaka. Pia kwenye makao makuu sasa hizi ofisi mpya Yanga imo hiyo. Yaani kama wewe ukuona Yanga ilichukua ubingwa mwaka 40, ile kombe utalikuta pale. Tumelitafuta tumelipata. Mwaka 42 Yanga sio ilichukua kombe, ilikuwa hata kama ilikuwa mashindano sio ya nini, tumeitafuta kombe tumelileta pale. Kwa hiyo na nyinyi waandishi siku ya Jumatano mtapata nafasi adhimu ya kwenda kujifunza historia ya Yanga kwa uhalisia wake. Mimi jana nimechungulia pale, kuna kombe mwaka 47 Yanga ilicheza sio na timu gani, kakombe fulani hivi kakakuta pale, kamewekwa pale na historia yake unaikuta bana. Hii mwaka 47 Yanga ilimchapa mtu. Lakini pia matukio yetu makubwa ambayo klabu iko nayo, matukio makubwa ya klabu pia tumeyaweka pale Jangwani, ili kizazi kinachokuja kisema nakwenda kutembelea makao makuu ya klabu kinashuhudia vitu vikubwa vikifanyika pale, vinakumbushwa historia ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo kama kuna timu yenyewe inajijua itengeneza historia na Yanga itajikuta pale. Kama timu yako ilitengeneza historia ya Yanga na wewe utajikuta pale. Tumekuweka pale. Wewe ulichukua tano, upo hapo. Hatusahau kitu. Kama kuna mtu anajua alitengenezea historia, Jumatano pia aje ajione pale. Na wewe ulishiriki kwenye historia ya Yanga, upo pale. Tunakuweka pale ili watoto wako wakikua nawe waje wakuone pale tulivyokuburuza. Hiyo ni siku ya Jumatano, uzinduzi wa ofisi mpya za kisasa za klabu ya Young Africans. Tarehe 8 ambayo itakuwa ni Alhamis. Tarehe 8, tarehe 8. Tarehe 8 linakwenda kufanyika jambo kubwa la kihistoria zaidi. Unajua hili sio kwa ajili ya Yanga peke yake, kwa ajili pia ya mpira wetu wote wa Afrika Mashariki na Kati. Tarehe 8 tunakwenda kuzindua kitu ambacho kitaonyesha level ya klabu yetu ilipo sasa hivi, na mtaona kwa picha rahisi wapi klabu yetu inataka kwenda mbele. Na hilo jambo lenyewe litakuwa linahusu wanachama wa klabu ya Young Africans. Hili jambo mkurugenzi wangu hapa wa masoko, wanachama na mashabiki aliniomba sana tulifanye kama surprise. Na hapa naona nimegusa kama ananipiga piga jicho hivi bana, wewe usije ukajisahau maana friji lako bovu.
Nikalisema, lakini tarehe 8 na uhakika tunakwenda kufanya tukio ambalo nitakwenda kuonyesha direction halisi ya klabu ya Young Africans inapotaka kwenda, na hii itahusisha wanachama ambao tuko nao. Ni moja ya tukio kubwa kweli kweli, moja katika mambo ambayo wachambuzi walikuwa wakiyachambua sana kwa timu za Ulaya. Tarehe 8 tunakwenda kulifanya sisi Young Africans. Yaani kuna mambo ulikuwa yanachambuliwa tu huko kwa kwenye redio ukisikiliza hivi, yani yanachambuliwa tu kuhusu Madrid huko, sio kuhusu Bayern Munich. Tarehe 8 inshallah itakuwa siku special pia wachambuzi kuona kile mlichokuwa mnakiona huko, sasa Yanga wamekifanya na kinahusu wanachama wetu. Hicho tukibachi kiwa surprise, mtakwenda kukishuhudia. Saa tarehe 9 kuna tukio jingine ambalo ni surprise, yani imeandikwa kwa ukubwa surprise, usiseme. Sawa, sisemi. 10 na 11. Tarehe 10 na 11. Mkiangalia ratiba ya mechi zetu, tarehe 11 Yanga itakuwa wapi? Sokoine Mbeya, mechi dhidi ya Tanzania Prison. Tarehe 11 Yanga itakuwa Sokoine Mbeya, mechi dhidi ya Tanzania Prison. Na tarehe 11 hiyo ndiyo kilele sasa cha anniversary Yanga miaka 89. Kwa hiyo ndugu zangu Prison, mmepata bahati ya kuingia kwenye historia. Mmepata bahati watu wa Mbeya kuingia kwenye historia ya Yanga kusherehekea miaka 89 ya kuanzishwa kwake kwenye mkoa wenu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwatangazia sherehe za kitaifa za birthday ya Yanga zitafanyika Mbeya. Anniversary ya Young Africans ya miaka 89 inakwenda kufanyika Mbeya. Kwa hiyo wanachama, mashabiki, wapenzi wa klabu ya Young Africans, na waomba, upo Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, Iringa, sehemu yoyote ile ya Tanzania, na kuomba njoo tushiriki pamoja Mbeya kwenye sherehe za klabu yetu kutimiza miaka 89. Yaani tulioifanya kule Rwanda tukaidabu mara tatu mara nne yake. Tulichokifanya kule Kigali, magari zaidi ya 100 na ngapi kusafiri kwenda Rwanda. Nataka kuanzia siku ya kesho nitaendesha mwenyewe hilo zoezi la matawi yetu yote ambayo yanasafiri, tutakuwa tunatoa taarifa zao kutoka mkoa wowote yakiwa yanaelekea Mbeya. Na niwaombe tusifike tarehe 11 siku ya mechi. Tufike Mbeya tarehe 10, kwa sababu tarehe 10 kuamkia siku ya mchezo, tarehe 10 kuamkia siku ya mchezo ndiyo sherehe yenyewe sasa inakwenda kufanyika. Yaani kama mnashuhudia zile sherehe za mwaka mpya. Kwa hiyo tarehe 10 kuanzia saa 1 asubuhi mpaka kufika saa 6 usiku ndiyo sherehe sasa za miaka 89. Sababu saa 6 usiku ndiyo tarehe 11 inafanyaje? Inaingia. Kwa hiyo sherehe zinaanza asubuhi kuja mpaka usiku. Kwa hiyo niwaombe wanayanga ambao mna mpango wa kusafiri, na ni lazima hii msafiri kwa sababu ni sherehe ya miaka 89 ya klabu yenu, muwai Mbeya. Kama tarehe 10 ukifika basi fika mchana kidogo. Matukio ya asubuhi haya tukiyafanya, we uwai yale ya mchana. Ni muhimu sana wanayanga wote tukawepo Mbeya siku ya tarehe 10 kwa ajili ya kusherehekea sherehe za klabu yetu kutimiza miaka 89. Ni sherehe kubwa. Sisi Yanga mnatujua hatunaga jambo dogo. Yaani kuna wakati tunahaga ofisini tunatafutaga tu ka aina fulani ka shughuli kaje tuwaonyeshe uwezo wetu wa kusherehekea. Sasa hii imekuja ya kwetu wenyewe. Yaani sherehe ya Yanga wenyewe kutimiza miaka 89 inakwenda kufanyika Mbeya kita. Ni bonge moja la sherehe. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga kuanzia kesho kwenye mijadala ambayo tuko nayo kwenye magrupu ya WhatsApp huko, kuanzia kesho nione mikeka ya safari ikianza kutengenezwa. Kila tawi nione mnaanza safari, tunakuja Mbeya kwenye sherehe za miaka 89 ya Yanga. Kila tawi. Na hapa kwenye matawi leo mkurugenzi wa wanachama na mashabiki atakwenda kutuonyesha kwenye kipindi cha miaka 89 na matukio ninayowaambia. Unajua kuna matukio ya activation, alafu kuna matukio ya digital ambayo tutakuwa tuna run wiki nzima hii. Moja katika vitu tunakwenda kuviona Ni idadi ya branches ambazo Young Africans tuko nazo. Yaani kwenye miaka 89 Yanga inapokwenda kusherehekea anniversary yake, Yanga tuna matawi mangapi? Atakwenda kutueleza leo mkurugenzi wa wanachama, na tutakwenda kujua matawi tuliyofikia idadi yake, nani mwingine sio Tanzania, Afrika yuko nayo, nani mwingine ana matawi mengi. Hiyo ni hatua kubwa ambayo tutakwenda kuonyesha kama club tumefika kwa miaka 89. Kwa hiyo matawi haya yote ambayo idadi yake itakwenda kutangazwa leo, na waomba sana wanayanga nione mipango ya safari. Yaani kama tulivyoiteka Kigali Rwanda, tukaiteke Mbeya. Njia zote zinazoelekea Mbeya zote, kutokea kusini, kutokea sijui wapi, zote zile njia tuelekee Mbeya. Yaani tuelekee Mbeya. Watu wangu wa Mwanza nawaamini sana, hamjawahi kuniangusha. Tutoke Mwanza tuje Mbeya. Yaani Mbeya tarehe 10 inakuwa kijani na njano. Asubuhi tu ukiamka unajua leo hapa Mbeya imekuwa ni makao makuu ya Yanga hapa. Yaani kila kitu pale kinafanana na Yanga. Kwa hiyo tarehe 10 inshallah tuje pale kwa wingi. Mchana tu tumeshaingia, kwa sababu usiku ndio kuna bonge la party ambayo tutakwenda kulifanya. Usiku wa hiyo siku kuamkia tarehe 11. Lakini pia katikati ya hii wiki tutakwenda kuintroduce nyimbo mbili kubwa za klabu ya Young Africans ambayo tutakwenda kusherehekea nazo kwenye miaka 89 anniversary yetu. Nyimbo mbili kubwa za wasanii wakubwa ambazo tutakwenda kuzitangaza pia na zenyewe zitaingia kwenye sherehe za kilele cha miaka 89 ya klabu yetu ya Young Africans. Hiyo tutakwenda kuona kwenye ratiba yetu ya wiki. Kwa tarehe 11 ambayo ndio siku ya mchezo sasa, patakuwa pana matukio ambayo yameandaliwa pale na yenyewe kutoka asubuhi mpaka muda wa mchezo. Ndio maana nawaambia ndugu zangu wa Tanzania Prison, tumewaletea shughuli. Na hii shughuli ili ifane lazima mpoteane kwenye pitch. Yaani kutakuwa hakuna maana tusherehekee sherehe zote hizi alafu Prison asipoteane kwenye pitch. Kwa hiyo wachezaji eneo lao la kusherehekea ni kutugea wanayanga wote ambao tutakuja Mbeya furaha ya pointi 3, ili baada ya pointi 3 pati zile zifanyaje, ziendelee. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha pia ndugu zangu waandishi wa habari. Nimejitahidi kwa nafasi yangu kuzungumza na rais wa club. Kama nitafanikiwa nitapata pia na usafiri ambao tutaondoka na nyie ndugu zangu waandishi wa habari, twende Mbeya mkashuhudie sherehe kubwa za miaka 89 ya club. Na nimelisema ili public, kama nitafanikiwa, ili tabia ya kuchukua zile nauli alafu mnakuja huku ziishe. Nikifanikiwa natangaza basi la waandishi ni hili, naondoka nao fulani na fulani na fulani na fulani na paadie nitawapa na kwa nimekata ule mlija wa huku. Kwa hiyo ninapambana, nikipata basi lile nitawachukua waandishi kama ilivyokuwa Rwanda, nitawachukua tasafiri, lengo na nyie mkaripoti matukio yote ambayo yatakwenda kutokea Mbeya kuanzia siku ya tarehe 10 mpaka tarehe 11 ambayo Young Africans itakwenda kusherehekea kilele chake. Kama nitakosa basi mjilipie wenyewe, kwa sababu kwa wiki hiyo hamna content kubwa yenye thamani zaidi ambayo itakwenda kupatikana Mbeya. Kwa hiyo niwakaribisha ndugu zangu waandishi wa habari kule Mbeya siku ya tarehe 11, tarehe 10, tarehe 11 mje muenjoy. Lakini wa kipekee kabisa leo pale Azam Complex nimewambia saa 1 tuna shughuli. Lakini kabla ya saa 1 pale Azam Complex shughuli kwanza kuanzia majira ya saa 6 kamili mchana tunavyozungumza, timu yetu ya usajili wa mashabiki wanachama iko pale Azam Complex sasa hivi. Yuko pale mzee wa Chaka tu Chaka Jecha ameshakita kambi kwa ajili ya kuhakikisha kila mwanachama ambaye hajajisajili aende pale jisajili, achukue kadi yake papo kwa hapo. Lakini kama ulikuwa na shida ya kadi, ulilipia sio mwezi gani hujapata kadi, leo pale Azam Complex nenda kaonane na Jecha, tenti yetu iko pale nje, unapata kadi yako, unakwenda kuitazama mechi ukiwa na kadi yako ya Young Africans. Lakini la msingi nataka nisahau, hii siku ya tarehe 10 pale Mbeya timu yetu itafanya pia mazoezi. Nafikiri mliona kule Kagera. Kwa wanachama wa Yanga wa Mbeya ambao mmeshajisajili na ambao mnataka mjisajili na muwe wa kwanza kushuhudia mazoezi ya klabu yenu pale Mbeya yakifanyika tarehe 10, kuanzia leo anzeni kutafuta kadi zenu za wanachama. Kuanzia leo tarehe 10 tukifika pale getini kama kawaida, niko mimi, yupo mkurugenzi Mbavu Nene. Usogei kama una kadi uingii.
Yaani ukija unazuia kadi wapi, unaingia kuangalia mazoezi. Huo ndio utaratibu ambao tumeuanzisha na tutaendelea nao mpaka mwisho wa msimu. Kila Yanga itapokwenda kwenye kila mkoa, mwanachama wa Yanga value yake ni kuja kuiona timu yake kufanya mazoezi ya mwisho. Juzi mmeona Lionel Messi yupo zake Hong Kong huko. Uwanja umejaa watu 40,000 wamelipia kuangalia mazoezi. Watu 40,000 wamelipia kuangalia training ya Lionel Messi. Sisi huku tunawapa wanachama kadi zetu waingie kuangalia official training ya timu. Kwa hiyo utaratibu ambao tutaendelea nao na tutaufanya pia Mbeya siku ya tarehe 10. Kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, nakaribisha maswali kama yapo, tuweze kuyajibu, alafu tufunge tukajiandae na shughuli nyingine ya pale Azam Complex ya Yanga kurudi kwenye nafasi ya kwanza. Yaani hii ndio ajenda, wala msiongee kwa wasiwasi. Waambieni Dodoma Yanga leo wanataka kurudi nafasi ya kwanza. Basi hakuna maelezo mengine. Nakaribisha maswali kama yapo. Karibu. Abdul Dunia. Karibu bwana.
Bwana, sisi tulikuwa tunatamani kujua in details huo ukarabati ama maboresho ya makao makuu yametumia gharama gani, lakini swala lingine ni kwamba ipi itakuwa nafasi ya mashabiki kufanya tour katika hayo makao makuu, as we know kwamba kwenye nchi kama labda Saudi Arabia, nchi kama England, kwenye timu kama Arsenal na kadhalika, mashabiki wamekuwa wakipata nafasi ya kufanya tour katika yale makao makuu ya klabu. Kwa hiyo kwenu nyinyi Yanga ikoje?
Maswali mazuri ameuliza ndugu yangu Abdul Dunia. Bado uko uhuru eh? Karibia kufanana na ofisi, shift. Shift kidogo. Raha ya uandishi unajua ni kuhamahama. Raha ya uandishi leo upo huku kesho. Abdul Dunia miongoni mwa waandishi bora kabisa vijana ameuliza maswali mawili ya msingi. Swali la kwanza ametaka kujua gharama za ukarabati wa ofisi mpya pale makao makuu, yaani gharama za ukarabati wa lile jengo la klabu ya Young Africans. Ndugu yangu Abdul Dunia, ili pishi usiwe na haraka nalo. Siku ya Jumatano inshallah pale makao makuu uongozi wote wa Yanga utakuwa huko pale, kuanzia rais, makamu wa rais na wajumbe wa watendaji. Hili jambo litakwenda kujibiwa pale. Mimi naamini mtakavyoona tu lile jengo, mtakavyoona lile jengo lilivyokarabatiwa, ofisi zake, vitendea kazi mule ndani, kabla hata hamjauliza mnaweza mkaanza kujua kwamba hii kama sio bilioni ngapi, hii itakuwa ni bilioni ngapi. Yaani mtakapotazama tu, wala nisiwasemee, ila Jumatano hili jambo lako itakwenda kujibiwa. Jambo la pili ni ameuliza kwamba nafasi ya wanachama kuja kufanya tour kwenye club. Na hapo ni eneo sensitive kweli kweli, na ndio tunakwambia tunakwenda level za kimataifa. Leo hii ukitaka kutembelea Bernabeu, Santiago Bernabeu, hauendi tu kwa sababu wewe ni shabiki wa Madrid, umechukua ndege yako umetoa Spain unaenda kufanya tour. Hapana, kuna taratibu za kufata kufanya hiyo. Mimi last time nakwenda kufanya tour pale Old Trafford nilipa pesa pale. Hey, nini? Tulisafiri wote hao. Last time nakwenda Old Trafford nililipa pesa kufanya tour. Sasa sisi Yanga tuna wanachama wetu ambao wana kadi. Wale active members wote watakuwa wanawasiliana na idara. Bwana sisi unafikiri unafanya booking tarehe fulani au tufanye tour hapo klabuni tuangalie makombe yetu tupige picha. Kwa hiyo idara ya mashabiki na wanachama inakuwa inatoa zile taarifa kwamba wiki hii labda au mwezi huu.